So huyu wacha akule kwa sababu labda ametoka. Unajua Kenya tuko na shida. So ile kitu mimi nataka niseme hivi. 2027 umesema mtu mwaminifu pale opposition ni Gachagua. Hiyo ni maoni yako. Na mimi pale, mimi mtu mwaminifu nimeona pale ni Mkenya mzalendo. Ni kwa nini nimesema ni Mkenya mzalendo? Kwa sababu Mkenya ndiye ameona ni nini inaendelea katika nchi yetu ya Kenya. Hawa ni watu ambao tutaandika kazi. Si ni kweli? Saa hii for example ukiandikwa private sectors, mwindi akikuandika, akitaka kukufuta kuna mtu ataweza consult. Si anaamuka anasema James Macharia lazima aende nyumba. Na sisi wa Kenya nataka mchukue jukumu kupiga hii nini serikali msasa ya kawaida, yani ile sawa sawa, kuhakikisha ya kwamba next time hatutalia vile wengine labda wanalia. Kwa sababu huyu amesema wametafuta uongozi miaka karibu miaka 30 bila kupata. Lazima muingie rumu muangalie ni nini mlikuwa mnakosea, hamukupata. Lakini Wakenya saa hii wameona njia wanaenda kutumia ya kwamba wahakikishe wanaenda kuchagua kiongozi mwenye anafanya kazi kulingana na matakwa yao.
Amesema matakwa.
Matakwa, sio matakwa.
2 minutes.
Kwa hivyo Wakenya nawaomba mahali popote mko, msinunue uoga yeyote, kwa sababu hapa sisi wote ni viongozi. Huyu akisimama kiti ataweza chaguliwa kwa sababu ako na maono. Huyu vile amesema ataweza chaguliwa. Mtu yeyote hapa ataweza chaguliwa kuwa kiongozi. Lakini ile kitu mimi nataka niwaambie, serikali yenye tuko nao saa hii, nataka niwaulize swali. Kuna vile inajali mwananchi ama ni mwananchi anaijali?
Endelea, 2 minutes.
Kwa hivyo mimi nataka niwaambie, tumeona viongozi saa hii wenye wanasema wanataka kukomboa Kenya.
Yes. Anamalizia sasa. Yeah.
Tuko na viongozi tumeona wataweza kuwa wazuri, na kuna wengine wataweza enda huko watuonyesha piari yenye tunaona hapa Kenya. Sawa sawa. Pale mumesikia kuna Mkristo anaitwa mwaminifu, anaitwa Gachagua. Pale nimeona mtu anaitwa Kalonzo Musyoka. Mwingine nimeona mchapakazi mwenye ako na maono anaitwa Matiang'i. Hiyo si ni maoni yangu? Si hiyo ni maoni yangu? James Ng'ang'a, si hiyo ni maoni yangu? Mimi nimesema kuna viongozi kule wataweza tuokoa. Hatujasema Ruto hajaokoa Kenya, lakini kuna mwenye atakuja zaidi kulingana vile hata Kristo walikuwa wanasema ataweza kuja kuokoa huyu ambao ni Fred Matiang'i.
Kenya. Asante sana. Bunge.